Niseme kwamba uzima hauombewi. Uzima yani hautafuti kwa kuombewa, yani uzima haupati kwamba mtu anakuombea ndio uwe na uzima. Uzima ni kanuni. Uzima, kuwa na uzima, ukitaka kuwa mzima ni kanuni nitakuwa uzifuate, ni kanuni au ni kamfumo fulani au ni kama visheria sheria fulani ambavyo ni vyema, ni visheria sheria tu fulani ambavyo vyenyewe vitakufanya kuwa mzima, sio ukaombewe na nabii au mchungaji. Uzima uombewi, uzima unatafutwa, na uzima ni kama kamfumo fulani hivi ambako ukikafuata unakuwa mzima kabisa pasipo kuombewa na mtu wa aina yoyote. Sasa nikusomee maandiko haya, nikusomee katika Methali ile Methali sura ya 3 mstari wa 21 anasema, mwanangu yasiondoke haya machoni pako. Anasema mwanangu yasiondoke haya machoni pako, shika hekima kamili na busara, shika hekima kamili na busara. 22 basi yatakuwa uzima kwa nafsi yako. Unaona, shika busara na hekima, basi yatakuwa uzima kwako. Sasa unakuja kuona kwamba uzima sio kitu fulani ambacho nabii au mchungaji anakutishia kwamba sasa usipofanya hivi, usipotoa kile, usipotoa kile, mimi sitakuombea baraka za uzima, sitakupa uzima, utakuwa ni mwenye magonjwa. Niwaambie waumini, msitishiwe na wachungaji hao. Hao ni wachungaji vipofu wa mshahara. Sasa unakuja kuona kwamba ni vitu ambavyo nitakuwa uvishike hapa, uvishike tu hapo, tayari anakuambia utakuwa na uzima. Anasema, nirudie tena, Methali sura ya 3 mstari wa 21 anasema, mwanangu yasiondoke haya machoni pako, shika hekima kamili na busara. 22 anasema, basi yatakuwa uzima kwa nafsi yako na neema shingoni mwako, na neema shingoni mwako. 23 anasema, ndipo utakapo kwenda katika njia yako salama, wala mguu wako hautakwaa. Hivi vitu vingine sasa tumaandiko kama utu. Wewe mtu unatishiwa na mchungaji, unatishiwa na watu kwamba wewe usipofanya hili, yani wewe sasa, yani hutakuwa mzima, utakuwa ni mwenye laana, ni mwenye magonjwa. Hapana, niwaambie watu msitishiwe na mchungaji wenu anayewaambia kwamba yani wewe usipotoa sadaka kubwa, kwa sababu nafahamu kwa sasa hivi wachungaji ndio wamezama sana kwenye hela. Usipotoa sadaka kubwa au usipotoa sadaka fulani ya kiasi fulani, hela ya kiasi fulani kanisani, yatakukuta mabaya. Nikwambie, msitishiwe. Mungu anakwambia shika hekima na busara, hivyo vitakuongezea, utakuwa mzima, utakuwa na uzima. Niendelee, anasema sura ya 24 mstari wa 24 anasema, ulalapo utaona hofu, ulalapo utaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Na ni kweli tuliyeingia tunayekaa tu hemani kanisani, na ni kweli tunalala kanisani, basi tunakuta ka usingizi fulani, unapata usingizi kuliko anayelala kwenye sofa au kwenye godoro la 200,000 au lizani yao la gharama ya aina yoyote au la ya aina yoyote lizani yao kwamba waweza kuipata mahali popote. Lakini nikwambie, kanisani ndipo mahali ambapo tunaweza kuipata raha kuliko mahali popote, kuliko mahali popote. Anasema, narudia tena, anasema ulalapo hutaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Usiogope hofu ya ghafla, usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu, wala uharibifu wa waovu utakapofika, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Watu wa Mungu, vitu kama hivi nikwambie, mimi sitaki tu kwenda kukuchosha kwa dakika nyingi, kwa dakika nyingi, ila nataka nikwambie moyo wako unaweza kutulia. Yani fedha, mali hazitulizi, hazitulizi, ila hekima inayoambiwa ni kuyatii, ni kuwatii yale unayoelekezwa kanisani. Wewe unaambiwa wewe uwe ni mtu baada ya kazi Omba baada ya kazi, omba, jitenge na marafiki. Ile ndio hekima. Yaani hekima sio kujificha ndani unasema hekima sasa mimi ni mwenye hekima au pole. Hapana, hiyo ni ishara kwamba unawaza mabaya, yaani kujificha. Bwana, mimi naogopa kutenda dhambi. Yaani ni mtu ambaye unajiweka kwenye mfumo wa kuwa mpole. Hapana, we hapo ni ishara kwamba yaliyokukuta au unayoyawaza ni maovu au unawaza kinyume na Mungu. Mtu wa Mungu, nisiongee sana. Sisi fuatilia katika ibada za Kikosi Kazi cha Injili kama mnavyoweza kuona hapa. Fuatilia katika ibada za Kikosi Kazi cha Injili katika YouTube, andika Kikosi Kazi cha Injili, unaweza kuzipata ibada zetu kule na mafundisho mengi ambayo yatakufanya kuwa ni kiumbe mwingine, ni kiumbe mwingine, sio wewe unavyojizania. Wewe sio wewe, wewe sio wewe, wewe sio wewe, wewe ni wewe, wewe sio wewe, wewe ni yule, ni yule, wewe ni wewe. Nikwambie mtu wa Mungu, kwambie mtu wa Mungu, ibada hizo ndizo zilizogeuza hata maisha yangu, hata maisha yangu. Ni kweli mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kuzifuatilia, nilikuwa sasa naelewaje hapa? Lakini kadri moyo wangu nilivyosema hapana, nataka kuelewa, nataka kuelewa, hata kama nataka kuelewa, nataka kuelewa, nataka kuelewa. Hapana, nikaelewa. Baada ya kuelewa sasa hizo ibada zimekuwa msaada kwangu, zimekuwa msaada kwangu. Na nimekuwa ni kiumbe ambaye nalala kanisani tu saizi, nalala kanisani, nalala tu kanisani, hemani mwa Mungu. Basi naomba mle, nalala kanisani. Najiona moyo umetulia sana, najiona moyo umetulia sana kuliko aliyelala mahali anapozania kwamba paweza kumpa raha ya aina yoyote palipo nje na kanisani. Yaani napata furaha, amani, usingizi mtamu sana kama navyosema hapa. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Tukutane katika wakati mwema. Amen.